Nimeona uzushi ambao unafanywa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii, watu wakizusha kwamba kwenye hifadhi zetu kuna ndege zinabeba wanyama, zinabeba rasilimali, zinapeleka nje ya nchi. Sasa mimi niwaombe Watanzania tupuuze huu uzushi. Ni watu tu wameamua kufanya kwa maslahi yao, hakuna ukweli wowote. Viwanja vyetu vya ndege, maeneo yetu ya hifadhi, hakuna eneo hata moja ambalo ndege imekwenda kubeba wanyama na kuwasafirisha kwenda nje ya nchi. Kwenye maeneo yetu ya viwanja vya ndege, kwenye hifadhi zetu na maeneo mengine ya utalii, ni kweli ziko ndege zinakwenda zinapeleka wageni katika utaratibu ambao umekuwepo wakati wote. Zinapeleka wageni. Hawa wageni wanakuja kwa ajili ya kufanya utalii. Wako wageni ambao wanakuja na ndege zina mizigo yao, wanafanya shughuli zao, wakimaliza wanaondoka. Na haya yote yanafanyika kwa mujibu wa utaratibu tuliojiwekea kama nchi, kwa mujibu wa sheria zilizopo. Hakuna ndege yeyote iliyosafirisha mnyama yeyote kutoka kwenye hifadhi zetu, wala ndege ambayo imepita kwenye viwanja vyetu vya ndege ikabeba mnyama yeyote kumuondoa katika maeneo yetu ya hifadhi, hasa mkoa wa Arusha na Kilimanjaro, ambako baadhi ya wapotoshaji wanajaribu kutaja maeneo hayo kama ni maeneo ambayo yanatumika kusafirisha wanyama. Ni waombe wa Tanzania tuwapuuze hawa watu, hawana nia njema, kwa sababu wakati huu sisi kama nchi tunafurahia kukua kwa sekta yetu ya utalii, hasa baada ya kazi kubwa ambayo imefanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kurekodi filamu ya Royal Tour ambayo imetuletea mageuzi makubwa kwenye utalii. Idadi ya watalii inazidi kuongezeka kwenye hifadhi zetu na tunaendelea kupata mapato makubwa kutokana na kuboreka kwa utalii wetu. Sasa tusikubali watu wachache ambao wanataka kututoa kwenye reli, kwenye manufaa haya makubwa tunayoyapata, na kutuambia ama kututia hofu kwamba rasilimali zetu ama wanyama wetu wanaondolewa. Huu ni uzushi na upotoshaji. Badala yake, Watanzania tushirikiane kutunza hifadhi zetu, tushirikiane na serikali kufuata miongozo mbalimbali ili hifadhi zetu ziendelee kutupa manufaa ambayo sasa tumeanza kuyapata katika maeneo mbalimbali. Narudia, hakuna ndege yoyote ambayo imekwenda kwenye hifadhi zetu kwenda kuchukua wanyama na kuwasafirisha kwenda nje ya nchi kama baadhi ya wapotoshaji wanavyojaribu kupotosha. Tena ndege ambayo inatajwa, ambayo huko nyuma nilishatolea ufafanuzi, ilitua katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro KIA, ilishusha mizigo ya wageni wetu na ikaondoka tupu kurejea kwao. Ndege kubwa kama ile haiwezi kutua Poroleti ama katika maeneo ya hifadhi, katikati ya hifadhi. Ni ndege kubwa sana, haina uwezo huo wa kutua kwenye viwanja vile. Kwa hivyo watu wapuuze uzushi huu na waendelee na shughuli zao kama kawaida. Tuwapuuze wanaopotosha na kututia hofu wa Tanzania. Rasilimali za Tanzania ziko salama, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko macho, vinaangalia rasilimali zetu, mamlaka zetu, hifadhi za taifa TANAPA na hifadhi nyingine zote ziko macho na kuna taratibu ambazo zinaangaliwa. Mamlaka zetu za mikoa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wapo huko, wanaangalia kila kinachoendelea huko. Hakuna taarifa zozote za kuibiwa ama kuchukuliwa wanyama wetu kwenye maeneo hayo na kupeleka nje ya nchi. Kama kuna mtu ana ushahidi wa jambo hili, tafadhali awasilishe serikalini, tutachukua hatua. Lakini hivi vipicha vinavyosambazwa mitandaoni vya kubumbabumba, huu ni uzushi tu ambao Watanzania tuupuuze.